Kaunti ya Migori, Kuria West. Mimi niko na watoto watano. Onyancha ni mtoto wangu wa tatu. Ukweli mimi ni Onyancha ni mlemavu. Tunahitaji tupate msaada. Onyancha akaweza kupata hata wheelchair, hata akaweza kusongeshwa aende hata shuleni. Ukweli niko na changamoto kubwa. Niko na changamoto karibu miaka 12. Onyancha anavunjika kutoka tangu amezaliwa kuna siku moja mpaka amefika hii miaka 12. Ukweli nimefungukiwa, niko na watoto watano, ninashughulikia mwenyewe, mimi ni single mother, ninashughulika na hao watoto. Ukweli sina uwezo wa kupeleka huyu mtoto shuleni. Ukweli ilifika akaona ameteseka sana hapa nje, akaunganisha hii gari akaweza kusukuma na hao watoto wadogo wake kwenda shuleni, lakini bado tunaona hiyo hatafaulu. Ukweli nilikuwa naomba nikaweza kupata sponsor, msponsor apate wheelchair ama aende hata shuleni. Asanteni, ninashukuru.
Mimi naitwa Wilfred Onyancha, natoka kutoka Supakuria, akaunti ni Migori. Mimi nimeteseka sana, navunjika vunjika kila siku. Naomba mnisaidie hata wheelchair niende shuleni, nitashukuru. Asante.
Baba ni Mkisii na mama ni Mkisii. Saa hii ninaishi kaunti ya Migori, sub county ni Mabera, sub location ni Tagare, village ni Kurunyera. Kweli mimi ni single parent, niko na watoto watano. Onyancha ni mtoto wangu wa tatu. Onyancha nilimpata mlemavu, alikuwa amevunjika mkono mmoja pamoja na mguu mmoja. Tukampeleka hosi ya yenye inaitwa Tabaka, akatibiwa Tabaka, akafungiwa, hakupona. Tukarudi nyumbani kwenda kutolewa maplasta, tukapata bado hajapona. Tukamchukua tena Kisii County Level 5, akawekewa maplasta mkono mmoja na mguu mmoja. Bado tukarudi nyumbani, bado tukapata Onyancha hajapona. Kweli Onyancha amefunjika tangu siku moja, anaendelea tu kufunjika. Baada ya wiki anafunjika, baada ya wiki ingine anafunjika, baada ya wiki ingine anafunjika. Ukweli nimehangaika sana, nimepata changamoto kubwa kwa juu ya mtoto wangu. Ukweli tena akafunjika, tukapeleka tena Migori County hospitali, bado akafungiwa hizo plasta. Bado kumleta nyumbani akakaa tena wiki moja, bado tena tukapata bado hajamea vizuri. Bado tukaita watu wa kienyeji, madaktari ya kienyeji, bado wakamtibu watatu, bado Onyancha hakupona. Ukweli nikaishiwa, kila kitu changu kikaisha. Saa hii ninaishi kwa mama mwenye hakuzaa, na huyu mama saa hii hayupo, alikufa. Ukweli mimi ni single mother, bado nashughulikia Onyancha aende apate hata mapato aende hata shuleni. Ukweli sijafaulu. Nilikuwa natamani hata huyu mtoto wangu aende hata shuleni, lakini kufunjika. Baada ya wiki ingine za zile ninasema akuwa apate hata gari aende hata shuleni. Hajapata gari, hajapata nafuu ya kwenda hata shuleni. Imefika ukweli amefunjika kutoka siku moja mpaka saa hii amefika miaka 12, bado anaendelea kufunjika. Amefunjika sasa miguu yote na mkono mmoja. Kweli Onyancha tumepitia changamoto na Onyancha kubwa, mpaka ilifikia nitamani hata Onyancha akufe, kwa sababu kwa ile uchungu yenye alikuwa anapitia. Pamoja mimi na mama yake, ile uchungu nilikuwa napitia, nikaona mtoto wangu anateseka, nikaona hata afadhali hata angekufa ili apumzike, lakini bado tunaendelea kusukumana na hiyo changamoto. Nimesukumana na hii changamoto mpaka imefika mtoto ananigombanisha eti nitafute juu chini aende shuleni. Ukweli sijafanikisha na sina uwezo yoyote, ninaenda hata kibarua ninapata hata shilingi 50. Hii 50 hata ninashindwa nitaifanyia nini? Nitawanunulia vyenye watakula, Nitawanunulia na wengine hata wenye wako na miguu wanaendanga hata shule. Sasa nikashindwa kwa sababu hata hana hata baiskeli ya kuenda hata shuleni. Ukweli nimepitia changamoto kubwa, na Onyancha hata yeye pia alikuwa ameteseka mpaka anatamani, anasema Mungu wangu, mbona mimi nilikufanyia nini? Ukweli mtoto analia usiku na mchana, inafika hata anakataa hata kukula hata chakula hata wiki nzima. Sasa ukweli nimepitia changamoto kubwa, lakini imefikia juzi wakati ameona wengine wameenda shuleni wadogo wake, ametamani kwenda hata yeye shuleni. Ni kama alikuwa na mifupa yake miepesi. Saa hii mbili amefika miaka 12, ukweli amevunjika mwili imeisha. Lakini sasa hivi ni kama ile mifupa yake ilikuwa mwepesi, saa hii imeanza kukua migumu. Juzi ameamka ametengeneza gari yake na mikono, na hiyo mkono yake mmoja. Ameunda gari yake ili akaweze kusukuma na hao wadogo wake wakuwe wanampeleka hii mwezi wa saba vile wanaenda shuleni. Ukweli bado hawatawezeshwa kwa sababu ni wadogo wake. Hapo bado Onyancha hajafaulu. Ukweli nilikuwa nahitaji nikaweza kupata sponsor, akaweza kunisponsor ili Onyancha akaweza kupata gari ama aende shuleni. Nitashukuru kwa sababu Onyancha ako na hamu sana aende shuleni, lakini hajapata vile ataenda. Nashukuru, nahitaji ukweli kupata hiyo msaada, Onyancha akaweza kupata mapato ya kwenda hata shuleni pamoja apate na gari aende shuleni. Asanteni, nashukuru.
Naitwa Wilfred Onyancha, natoka kutoka Supakuria, akaunti ni Migori. Hii naomba mnisaidie hata na wheelchair niende shuleni. Nitashukuru, mbarikiwe, asante.
Yeye ndiye alifanya tukakosana hata na bwana yangu na baba yake, yeye ndiye alifanya tukakosana. Saa hii nimekaa mimi mwenyewe na hao watoto na washughulikia. Sina uwezo yoyote, nilikuwa naomba nikaweza kupata mtu anisapoti apate gari ama apate hiyo baiskeli aende hata kozi. Nitashukuru, asanteni.
Mimi naitwa Wilfred Onyancha, natoka kutoka Supakuria, akaunti ni Migori. Mi nataka nisaidiwe, nimeteseka sana, alafu mnisaidie, mkinisaidia hata nitashukuru, saidia hata wheelchair niende kosi, nitashukuru, asante.
Songeza kidogo, hata kitu hata ya kumtoa kwa nyumba ilikuwa imekosa, akaunda hii na yeye na mikono yake mwenyewe, hata ninampeleka hata kwa choo. Watoto wadogo hao ndio wanambeba, wanamtoa nje, wanapeleka ndani, wanatoa nje, wanapeleka ndani. Sasa nilikuwa nataka nipate usaidizi kidogo ya huyu mtoto, kwa sababu hata yeye mwenyewe analia aende shule ama kozi. Nilikuwa naomba kwa hiari.
Ndio nimefikia, ninataka msapota nikaweza kupata sponsor, akaweza kusupport Onyancha apate wheelchair, Pamoja na apelekwe hata shuleni hii ya viwete, kwa sababu hawezi enda shule ya kawaida, ataweza pata ugonjwa kwa huko kwa ile choo zingine, kwa sababu anatembea chini. Ukweli ndio maana naomba sapota kaweza kusapotiwa. Sina uwezo yoyote, mimi ni single mother, sina uwezo yoyote nitaweza kusema nitaweza kuchukua Onyancha. Onyancha ako na moyo, imefikia juzi ananiambia ametengeneza gari yake mwenyewe ili watoto wenzake wakaweza kumsukuma kwenda shuleni, lakini bado itawezekana kwa sababu hawa watoto wenzake ni wadogo na shule iko mbali, pamoja na yeye ni mzito, pamoja hii gari, hao watoto pia ni wadogo, hiyo shule iko mbali. Ndio maana ninaomba nikaweza kupata support, nikaweza kusupport Onyancha akaweza kuenda hata pia naomba akaweza kuenda hata kozi, akaweza kuenda hata shuleni apate na hiyo wheelchair hata ya kuendea hata shuleni. Ninashukuru kwa namba yangu ya simu 0746942521. Asante.
Naitwa Wilfred Onyancha, natoka kutoka Super Kuria, kaunti ni Migori. Naomba mnisaidie hata na wheelchair niende shuleni. Nitashukuru, asante.
Hivyo ndio anatembea akisumbuka kwenda kwa gari yake, hata hajiwezi tu, yaani ni kujisukuma tu, anajisukuma kwenda kwa gari yake. Pia hata huko kwa gari yake ni shida kupanda. Hiyo vitoto ndio vinamsukumanga hata wakati si yuko karibu, ndio wanamsaidia hata shule, hata hao vitoto kuenda hata shuleni imekuwa shida, kwa sababu inatakikana hata nikuwe natoka naenda kuwatafutia. Hao watoto ndio wanahangaika na huyu mtoto wakati siyuko karibu. Wanahangaika hivyo hata wakati wanampeleka hata kwenda nje, wanamshughulikia, wanaendelea kushughulika tu na